Ebana, kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans, kesho kinarejea mazoezini baada ya kumaliza mapumziko yao walioyapewa kufuatia kutwaa ubingwa wa michuano ya kombe la Muungano kule Pemba. Na Ahmed Ali Shabani Kamwe
Semaji amekukaa.
aise, huyo hapa.
Yes, baada ya kumalizika michuano ya Kombe la Muungano pale Gombani Pemba, kikosi chetu kilipewa mapumziko, na kwa mujibu wa programu ya timu itaripoti mazoezini siku ya tarehe 6 kuanza maandalizi kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club. Hivyo ninavyozungumza na wewe, wachezaji wamepewa mapumziko mafupi. Tarehe 6 inshallah wataripoti mazoezini kuanza maandalizi kuelekea mchezo huo.
Na mnarudi namna gani? Kwa sababu tunaona ushindani ni mkubwa sana Ali, na mnyama katika viporo vyake ambavyo anavyo ameanza kutafuna kimoja baada ya kingine, na hii haiwapi pressure kidogo, maana wanapunguza taratibu lile pengo la alama baina yao na nyie.
Hatuna presha yoyote kwa sababu bado tuna faida ya kubaki kileleni kwa tofauti ya alama. Ingekuwa akishinda mechi zake anatushusha kileleni, ingekuwa tuna wasiwasi, lakini sisi focus yetu ipo kwenye mechi zetu zilizobakia. Tuna mechi tatu mbele kabla ya kumaliza msimu, tukianza na mechi ya Namungo, tuna mechi na Prison, alafu tuna mechi na Dodoma Jiji. Kwa hiyo tukishinda mechi zetu tatu, maana yake tutakuwa tumetwaa ubingwa na kuutetea kwa mara ya 4 mfululizo. Kwa hiyo focus ya Yanga Afrika ipo kwenye kushinda mechi zake na sio kumfikiria mtu mwingine anachezaje mechi zake.
Kwa hiyo hata wao washinde zote, nyinyi bado mna uhakika kabisa mtasalia kuwa salama na mtalitetea taji lenu. Ali,
Yes, uhakika upo, lakini uhakika sio uhakika wa maneno, ni uhakika ambao inabidi tufanye kazi ya kuokota hizo alama 9 ambazo ziko mbele. Tukiweza kuokota hizo alama, maana yake hata ashinde michezo 50 kwa mujibu wa kanuni, tutakuwa tupo juu kileleni na tutakuwa tayari tumetetea ubingwa wetu wa ligi msimu huu.
hali ya majeruhi iko namna gani katika squad ya Young Africans wakati mnajiandaa kurudi mazoezini hapo kesho?
So far tumepitia ripoti ya Daktari Moses Etutu na inatupa kidogo afadhali kwa sababu tumeona maendeleo mazuri ya Pacome Zouzoua, tumeona maendeleo mazuri ya Khalid Aucho, tumeona pia maendeleo mazuri ya mchezaji Kennedy Musonda ambaye aliumia kwa michuano ya Muungano. Kwa hiyo tunaamini inshallah ikifika tarehe 6 basi wachezaji wote hawa jumlisha na wale ambao walishiriki michuano ya Muungano na wale ambao hawakushiriki kwa sababu tofauti tofauti, watakuwa wamerejea mazoezini kwa ajili ya kuanza kambi ya kuelekea mechi hiyo dhidi ya Namungo.
Lolote kwa mashabiki wa Young Africans, wananchi ambao wana shauku ya kuona kwamba mnaendelea kunyanyua makwapa katika mbio za ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara?
Vita yetu msimu huu ni kubwa sana, hilo halinihitaji mimi kusema wala halihitaji nabii kushuka mbinguni kuja kuwaeleza wanayanga ukubwa wa vita ambayo tunapigana msimu huu kuweza kufikia mafanikio. Lakini vita yote hiyo iwe na ukubwa kiasi gani, kama Yanga tutakuwa moja, tutashirikiana pamoja, tutasapotiana pamoja na sauti yetu itakuwa moja, hakuna vita inaweza kushinda mbele yetu. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga, hapa mwisho ndio pagumu zaidi na hapa mwisho panatuhitaji wengi zaidi. Tujitokeze kwa wingi kwenye michezo yetu, lakini tuhakikishe tuna support ajenda zote za klabu ili tuweze kupambana na maadui ambao tuko nao msimu huu.
Bana, huyo hapo ni Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans aka Wananchi, ambao leo walitoa statement
Africans. Waraka. Ule ni waraka eh?
though sisi kwenye Sport Arena
Walitoa taarifa kwa umma.
Taarifa kwa umma.
taarifa kwa umma. Ulipitia hiyo taarifa kwa umma Job?
Sio tangu asubuhi.
Maana kubwa zaidi
Wewe useme tu taarifa ya umma imezungumzia kubwa zaidi msimamo wao wa kuto kushiriki hiyo mechi ya.
Hawachezi.
hawachezi.
Hawachezi dabi na wameelezea pia wametoa ufafanuzi pia kuhusiana na ile taarifa yao ya CAS ambayo ilikuwa ina trend mtandaoni kwamba wameshindwa kesi CAS.
Hawachezi.
Wameelezea kwamba taarifa no, si ndo taarifa iliyokuwa inazunguka mtandaoni, wameshindwa.
Hawajashindwa. Kwamba wameshindwa kesi.
Kwa hiyo sasa wao wametoka yani kuelezea kwa kina, wakasema kwa, au unataka kuisoma?
Kama nani, nadhani hii andiko limetembea muda mwingi, kuna watu wamegaragara nalo sana.
Wewe soma. So kuna wengine hawajapata kuona hiyo. Soma.
Wa uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umepokea majibu kutoka Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Michezo CAS kuhusu kesi yao ama kesi yetu sasa wananchi, nambari hiyo hiyo. Na CAS imeeleza Young Africans kuwa kurudi kwanza kwenye kamati za ndani za soka ili kushughulikia kesi hiyo kabla ya kurudi kwao kwa ajili ya sawa
Ya kuendelea na kesi. Lazima warudi kwenye vyombo mama.
kwa hatua za rufaa, sawa eh?
Ndio.
Lakini kutokana na uonevu, uvunjwaji mkubwa wa kanuni na upendeleo dhahiri kwa baadhi ya timu unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka Tanzania, uongozi wa Young Africans Football Club hauna imani na hauko tayari kupeleka shauri hilo kwenye mamlaka ambazo zinatenda dhulma.
Mamlaka hizo endesha mpira. Okay.
Mamlaka ambazo zinatenda dhulma. Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuujulisha umma kuwa msimamo wa klabu yao juu ya mchezo nambari 184 wa ligi kuu msimu huu uko pale pale kuwa hawatashiriki kwenye mchezo huo kwa namna yeyote ile. Wanayanga wote watakuwa tayari kuipambania haki yao kivyovyote vile ili kukomesha dhulma na uvunjwaji mkubwa wa kanuni unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka kwa maslahi mapana ya
Mpira.
maendeleo ya soka nchini Tanzania. Imemaliza taarifa hiyo.
Kwa hiyo hawachezi, I mean, hawachezi dabi, lakini pia hawako tayari kuirudisha kesi kama walivyoamliwa na CAS kwa sababu hawana imani na vyombo vya soka nchini. Kwa kifupi si ndio hivyo eh?
Ndiyo manake
Kwa hiyo wao hawapeleki kesi kule kwa sababu hawana imani na vyombo na dabi hawachezi. Wao wananchi.
wao wananchi Dar es Salaam Young Africans.
Sasa mimi ninachojaribu kujiuliza, hii swali linaishia msimu huu au linaendelea mpaka msimu ujao?
Ni msimu huu.
Timu.
Msimu ujao vipi?
Sasa si vyombo vitakuwa hivi hivi.
Na ni kwenye ligi tu.
Yaani ligi ijayo pia itakuwa inasimamiwa na vyombo hivi hivi.
Sasa
Ila huu mwaka wa uchaguzi unajua.
Ni kwenye ligi tu
Ah, okay.
Federation mwaka wa uchaguzi.
ikitokea kama nini kwenye FA kama watakutana, maana si wote wako nusu finali na kuna uwezekano wanaweza wakakutana finali kama watafuzu, wanaweza wakacheza CRDB.
Utajuaje? Lakini msimamo wa Young Africans huo huo kwamba ngoma haipo, hawachezi, hawachezi, hawachezi.
Hawachezi. Hawaji.
Basi tuendelee na mambo mengine.
Wanasema hawafanye nini?
Hawachezi na hawapeleki kesi kwenye vyombo vya ndani.
Hawana imani na mamlaka.
Sasa kama wana make sense. Kama kitu haukiamini hata regardless ya majibu utakayopewa bado tu utaona kama hawajakutendea haki.